Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Shalom shalom. Karibu sana katika kipindi chako cha Clouds Sunday Service kwa ajili ya kucommand your day. Kwa majina naitwa Winston Nyange. Karibu tuwe pamoja kwa ajili ya kujifunza namna ambavyo unaweza ukaiamurisha siku yako ikawa siku ya baraka, siku ya ushindi, siku ya mafanikio na siku yenye picha tofauti. Hebu tuombe tunapoanza kujifunza maneno ya Mungu ya uzima. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya siku njema ya leo. Umetubarikia, umetupa afya, umetupa pumzi, umetupa nafasi ya kujifunza maneno yako ya uzima. Sema na kila mmoja ambaye anasikia kipindi hiki pale alipo, waliopo majumbani, waliopo mahospitalini, waliopo barabarani. Sema nao kwa sababu una makusudi na maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika kipindi hiki ambacho Mungu anatamani kukupa jambo jipya kwenye maisha yako, nimewiwa kuongea na wewe maneno ambayo Paulo amewaandikia Waefeso, ule mlango wa kwanza mstari wa 15 mpaka wa 19. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 15 mpaka mstari wa 19. Nitasoma hichi kifungu afu nitakuelezea vile ambavyo Mungu anatamani mimi na wewe tuwe katika mapenzi yake kwetu na mapenzi yetu kwake. Kwa sababu hiyo, tangu niliposikia juu ya imani yenu kwa Mungu, kwa Bwana Yesu na mapendo yenu kwa watu wote wa Mungu, sijaacha kamwe kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Ninawakumbuka katika sala zangu, ili Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba mtukufu, awajalieni Roho wake atakaye wapa hekima na kuwafunulia Mungu mpate kumjua. Namwomba Mungu aifunue mioyo yenu iweze kuona mwanga wake, mpate kutambua lile tumaini alilowaitieni na utukufu mkuu wa zawadi alizowawekea watu wake, mpate kutambua jinsi uwezo wake ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Uweza huo unaofanya kazi ndani yetu ni sawa na nguvu ile kuu mno. Katika kipindi hiki cha Command Your Day au Amuru Siku Yako, ninatamani tuone jambo katika mstari ule wa 19. Biblia inasema 19 nasema, mpate kutambua jinsi uweza wake ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Uweza huo unaofanya kazi ndani yetu ni sawa na nguvu ile kuu mno. Uweza wa Mungu au uweza wetu sisi upo kutokea ndani mwetu kwa kupitia maungamanio yetu sisi na Mungu au kupitia mawasiliano yetu sisi na Mungu. Katika Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 15 mpaka 19, mistari minne tunasoma hapo, Paulo anaongea jambo moja kubwa sana kwamba ili uweza wa Mungu ufanye kazi ndani mwetu, au ile mamlaka ya kimungu, mapenzi, mapendo ya Mungu yafanye kazi ndani mwetu, ni lazima sisi tuweze kuwa na ushirika na Mungu. Huo ushirika na Mungu unakuwa kutoka ndani mwetu.
Nina mifano kadhaa nitatamani kutumia ili uweze kuelewa. Katika kipindi ambacho Paulo anaandika huu waraka kwa Waefeso, tamanio na shauku ya moyo wa Paulo, ukisoma kitabu chote cha Waefeso na kufuatilia, utaona kwamba anajaribu kuwaonyesha watu wa Efeso kwamba ili maisha yao yaweze kuwa na chachu, yaweze kuwa ya baraka, yaweze kuwa ya mafanikio, ni lazima wao wakubali kumkiri na kumpokea Yesu Kristo katika mioyo yao na kujawa na kweli ya neno la Mungu katika mioyo yao na kuachana na mambo mengine yote yote, nikisema yote namaanisha yote, na kumfuata Kristo katika neno lake. Katika nyakati hizi ambazo tunaishi, imefika mahali ambapo neno la Mungu linakuwa na nafasi ya kujadiliwa, aidha lifuatwe inavyotakiwa au lifuatwe kwa mazoea au lifuatwe kidini au lifuate kulingana na watumishi wa Bwana wanavyosema. Neno la Mungu ambalo tunajifunza na neno la Mungu ambalo tunataka tujifunze leo ni kwamba neno la Mungu linatutaka sisi tulioamua kumfuata Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Neno la Mungu linatutaka sisi kuachana na mambo yote ya makwazo ndani mwetu na kutunza ushirika wetu vizuri na Yesu Kristo. Ushirika wako ukiwa vizuri na Yesu Kristo, ndipo utajaribiwa, na ukijaribiwa na kukutana na magumu yoyote au changamoto zozote, yapaswa uzishinde kwa kuhakikisha bado moyoni mwako una amani, una furaha, una utulivu. Ndipo ushindi utauona. Maombi ya Paulo anasema katika mstari wa kwanza, anasema mstari wa Efeso mlango wa kwanza mstari wa 15 anasema, kwa sababu hiyo tangu niliposikia juu ya imani yenu ya kwa Bwana Yesu na mapendo yenu kwa watu wote wa Mungu. Upendo wetu kwa watu wote ni jambo la msingi sana. Ukiwa na pendo la kweli ndani mwako, ambalo pendo la kweli utalipata kutoka kwa Kristo Yesu. Utalipata kutoka kwa Kristo Yesu. Na Kristo Yesu akishakupa pendo la kweli ndani mwako, wewe sasa unaweza kutoa lile pendo kwa Wakristo wengine, unaweza kutoa lile pendo kwa wale waliokuzunguka. Kwa sababu gani? Mungu ni pendo. Biblia inasema kwamba vile ambavyo Kristo Yesu alitupenda, akatufia msalabani, akatoa uhai wake kwa ajili yetu, hiyo ni pendo. Lile pendo alilolitoa ni ili sisi lile pendo limwagike ndani mwetu, libubujike ndani mwetu, tuweze kutoa huo upendo kwa wale wanaotuzunguka. Ukristo ambao tuko nao saa hizi au wakati huu au nyakati hizi ni ule Ukristo ambao utakuta mtu ambaye anampenda Kristo, anasema anampenda Yesu Kristo, ndani mwake ana chuki, ndani mwake ana hila, ndani mwake ana hofu, ndani mwake ana wasiwasi, ndani mwake ana mashaka. Hivyo vyote vinatoka wapi? Biblia inasema atupokea roho ya hofu na mashaka, bali roho ya uweza na mamlaka katika Roho Mtakatifu. Hatujai kupokea roho ya uhofu na mashaka. Kwa hiyo lazima ifike mahali ujiulize, una wasiwasi wa nini? Una mashaka ya nini? Una hofu ya kitu gani? Unahofia nini? Una mashaka na nini? Maisha yetu sisi yako mikononi mwa Mungu, na kama maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, sio sisi tena tunaishi, bali Kristo aishie ndani mwetu. Kama Kristo ndio anayeishi ndani mwetu, wewe unaishi namna ipi tena? Katika Biblia ambayo nasoma, nimefuatilia na kusoma mara nyingi na kufuatilia, utagundua ya kwamba yale ambayo tunayafanya kwa nguvu za kibinadamu, kwa utashi wetu, kwa fikra zetu, kwa fahamu zetu, tumefeli mara nyingi sana, tumeshindwa mara nyingi sana, kwa sababu uweza wa kushinda ambayo yako dunia hii hatuna. Lakini tunaye aliyekwisha kutushindia, Yesu Kristo. Inafaa umpokee yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inapaswa uelewe sasa Kwamba sio wewe tena unayeishi, bali Kristo aishie ndani mwako, au Kristo aishie kwa niaba yako. Kwa hiyo yote unayoyasema yanamlingana Kristo. Yale unayoyakiri, yale unayoyasema, ingekuwa Kristo ndio yuko duniani saizi katika hali ya kimwili, mwili wa kwetu kama hivi, angesema hivyo unavyosema, angewaza hivyo unavyowaza, angeongea hivyo unavyoongea. Haya ambayo unasema yanakushinda, haya ambayo unasema huyawezi, haya ambayo yanakupa changamoto, ungeyaishi hivyo? Nimefuatilia habari za Yesu Kristo katika vitabu vya Injili, utaona Yesu Kristo anasema yale ambayo nayaona Baba akitenda, hayo ndiyo nami nayatenda. Kama Baba yale ambayo anayatenda, wewe ndiyo unayoyatenda. Una haja ya kumlingana Kristo Yesu na kumtaka na kumjua. Bwana Yesu, napenda niishi vipi? Bwana Yesu, napenda nifanye namna gani? Bwana Yesu, napenda niishi namna ipi? Vile anavyopanda wewe uishi, ishi hivyo. Achana na makwazo ndani mwako, achana na chuki ndani mwako, achana na vinyongo ndani mwako, achana na hasira ndani mwako. Havitakusaidia jambo lolote. Sana sana vitakurudisha katika hali ya utumwa na umateka wa kuishi maisha ya mateso, shida na taabu na dhiki. Leo hii Mungu anakuita, Bwana Yesu anakuita urudi kwake, umtake yeye na nguvu zake, umtake yeye na uwezo wake, na umruhusu yeye atawale maisha yako. Katika nguvu zako, katika uwezo wako, katika utashi wako, katika ufahamu wako, hautaweza kuyashinda mambo ya dunia hii. Mwache Kristo Yesu atawale maisha yako. Mwache Kristo Yesu aongoze maisha yako, afanyike kwako ulinzi, afanyike kwako ushindi, afanyike kwako mwamba, afanyike kwako msaada wa karibu. Ndipo yale mengine yote yatakuwa yanatekelezeka na unayaona ni ya baraka, ni ya mafanikio, ni ya ushindi. Wakristo, jambo hili la msingi sana. Hauishi wewe tena. Ukishampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni Kristo anaishi kwa niaba yako. Jiulize ndani mwako, hayo unayoyawaza na kuyatenda na kuyafikiri, Kristo angefanya hivyo? Mungu aishie ndani mwako angefanya hivyo? Angekuwa na hasira, angekuwa na kiburi, angekuwa na malumbano? Hapana, asingefanya hivyo. Kwa nini unafanya hivyo? Unamhuzunisha Roho wa Mungu akaae ndani mwako. Kama unamhuzunisha Roho wa Mungu akae ndani mwako, jifunze kubadilika, kuishi vile ambavyo Kristo anataka uishi. Kristo anataka uishi namna gani? Kwa kumwamini yeye, kwa kumpenda yeye, kwa kujinyenyekesha kwake na kumfuata yeye. Mungu awabariki sana na Mungu akubariki sana. Hebu tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya mtu huyu ambaye anasikia kipindi hiki cha siku ya leo. Mbarikie, mponye, muimarishe, akujue wewe, jifunue kwake Roho Mtakatifu, msaidie kukuelewa na kukuamini na kukupenda wewe. Aache kuishi yeye, kwa sababu kwa kupigwa kwako sisi tulipona, na uponyaji ule ambao ulitupa tunao hata sasa kwa ajili ya kutuimarisha, kukuendea na kukujua wewe. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utamsaidia kila mmoja wetu kukurudia wewe, kukucha wewe na kukufuata wewe katika kweli ya neno lako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa majina naitwa Winston Nyange. Karibu tujifunze maneno haya ya uzima ili tumjue Kristo na Kristo aumbike kwetu, afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa mawasiliano unaweza kunipigia simu kwenye namba ya simu ya 0754042365. Hadi muda mwingine, Mungu akubariki sana.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.